Machinga,
Fursa sahihi ya kukuza uchumi wa nchi yetu.
Twende pamoja
kwa matokeo ya haraka.
Kwa matokeo ya haraka, Asante sana.
Twende pamoja. Fursa. Naitwa Hajira Mambe, branch manager wa Azania Benki tawi la Tanga. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye branch yetu na pia kwenye benki yetu. Tulipata taarifa za ujio wenu kwamba mtakuwepo hapa leo saa 3, kati ya saa 3:30 na saa 4. Tunashukuru kwamba mmekuja kwa wakati.
Nashukuru sana.
Ya, karibuni sana.
Asante sana.
Tuko tayari kuwasikiliza.
Asante.
Na sisi naamini mtatusikiliza.
Sawa kabisa.
Lakini mwisho wa siku tutatoka na jawabu ambalo tulikuwa tunalifikiria sote.
Sote kwa pamoja. Asante sana.
Karibuni.
Linahudumu kwenye halmashauri 11. Na hiyo inafanya tuwe na wajumbe takribani kati ya 25,000 na 30,000. Namba yetu ya nyuma ilikuwa ni 23,500, lakini namba inaongezeka kwa sababu ya watu wanapomaliza shule sisi tunapata wanachama. Kwa hiyo madam, tumekuja hapa kwako tujitambulishe, tuweze kuongea. Kwetu sisi Benki ya Azania kuna mazungumzo nafikiri yalifanyika makao makuu kule na shirikisho taifa, na sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo tunahitaji uwezesho wenu.
Azania Bank, banking beyond ordinary.
Hatua moja kwenda hatua nyingine.
Azania Bank, Banking beyond ordinary.
Kama mnavyojua leo sisi kama wamachinga ndio tunazisimamisha microfinance nyingi nchini, kwa sababu tunapata mikopo, wateja wanachama wetu wanapata mikopo midogo midogo. Shida yake sasa zile fedha tunasema ni za moto, kwa hiyo zinakopwa kwa gharama, tunasema ni fedha za moto ambazo haziko kirafiki kwa ajili ya kumsaidia mfanyabiashara mdogo ainuke na yeye aweze kuwa mfanyabiashara mkubwa kama Azania. Lengo kuu la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha hawa wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo, miaka mitatu ijayo na wenyewe wanakuwa sasa wafanyabiashara kutoka sekta isiyo rasmi kuwa sekta rasmi. Ndio lengo kuu la Mheshimiwa Rais. Sasa hivi anajenga maofisi kila mkoa, kajitolea kusaidia kwa mfuko wake yeye kama rais. Lakini nia yetu na sisi wanasema ukibebwa na wewe jikaze ili tuweze kufanya vizuri. Sasa tunaona ushirikiano wetu sisi na Benki ya Azania, kama tutaweka mambo yetu sawa, ninyi mtafaidika na sisi tutafaidika. Kwa namba hiyo niliyowaambia ya wanachama wetu, japokuwa sijajua matawi yenu yamekuwa kiasi gani kwenye mkoa wetu wa Tanga, lakini hiyo ni fursa ambayo ipo na jicho la kipekee, kwa sababu changamoto yetu sisi ni tuseme ni dhamana. Watu wetu shirikisho kama shirikisho lina uongozi ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata, mtaa na kila soko la Tanzania. Shirikisho limeweka uongozi huo. Kwa hiyo tunaposema leo tunakuja kwako Madam Manager kwamba mtu wetu huyu tunaomba apatiwe fedha kwa sababu tunamfahamu kutoka nyumba anayolala, kwa sababu tuna kiongozi kule kwenye mtaa. Tunamfahamu utendaji wake wa kazi soko analofanya. Tunamfahamu katika ngazi ya wilaya, ya kata, ya wilaya na mkoa. Sasa fedha tunajua huyu ni mtata na huyu sio mtata. Kwa hiyo kwenye kuscrut sisi tunaweza tukawa wachangiaji wa hilo kwamba huyu anaweza akapewa mkopo na huyu asipewe mkopo kwa sababu ya Tabia, maana hata wengine wanaweza wakachukua fedha alafu akatupa simu. Sasa sisi kwenye kuzungumza tunakuwa tunafahamu. Tukishalinoti hilo tayari tunakuwekea doti. Sasa hivi tunaendelea kutengeneza hiyo kanzi data niliyowaambia kwamba tupate rekodi za kila mwanachama wetu.